Asante sana ndugu yetu Cleo ambaye ni host wetu hapa Kakamega siku ya leo. His Excellency Rigathi Gachagua, the second Deputy President of the Republic of Kenya, honorable members of Parliament, honorable members of county assemblies kutoka Western, mashabiki wenzangu, watu wote waliofika, vijana wetu wa teams mbalimbali, hamjambo? Mulembe. Sasa ni wakati wa finals, hatutaki kuchukua muda mrefu, lakini lazima tushukuru Cleo sababu amekuwa anaonyesha uongozi wa kukuza talanta za vijana wetu. Hii tournament sio ya kwanza. Cleo amekuwa na host tournament kule Mumias Complex, na tumekuwa tunaona vijana wengi wanajiandaa wakicheza vizuri sana. Nasikia alitakiwa awe huko, wanapata vitisho vitisho, eti sababu yeye sasa ni rafiki wa Gachagua. Leo nataka nimwambie Cleo, usiogope. Hakuna yule anaweza kuchagulia wewe marafiki. Mimi mnajua nimekuwa mtu wa Azimio, nimekuwa mrengo wa upinzani, sijakuwa supporter wa Gachagua sana, lakini Kenya hii ni yetu sisi sote. Wanasema mgala muue, lakini haki mpe. Ndio sababu leo tukiwa Kakamega tuwataka tukaribishe Rigathi Gachagua, tumwambie karibu Ingo, karibu Western. Kakamega is part of Kenya, you are a Kenyan and you are welcome here. Karibu Bwana Gachagua. Tunataka pia tuseme kabla hajakuja kutuzungumzia ya kwamba tumeona jana kumekuwa na tear gas upande wa Nyandarua, eti Gachagua akiwa na mkutano kule, hawataki awe na mikutano, atembee akifanya siasa. Leo twasema hatutaki tuone tear gas hapa. Hapa tumekuja kuona talanta ya vijana wetu, na mtu asithubutu kutupa tear gas, sababu sisi watu wa Mulembe ni watu wa Mulembe, sisi ni watu wa amani. So tunakukaribisha hapa. Mwisho, tukiona talanta ya vijana wetu hapa tunafurahia. Tunajua pia kuna majenzi wana talanta nyingine isiyo ya mpira, kuna wale wanafanya uchoraji. Kuna kijana anaitwa Kibet, yaani akija hapa aone vile mmekaa hivi akichora, mkiona masikio kubwa mnajua huyo ni Wamalwa. Mkiona mtu na kisogo sharp mnajua huyo ni Kasongo. Hiyo pia ni talanta. Sasa mbona talanta ya vijana ifanye watekwe nyara, wawekwe jela na wengine wauawe? Tukiwa hapa tunasema tunataka Kibet, tunataka Billy Mwangi, tunataka Peter Muteti, tunataka Bernard Kalubi na wote waliotekwa nyara, vijana Gen Z wawachiliwe mara moja. Karibu ndugu Gachagua, sisi tunataka uje uzungumze na watu wako.